Masuala yale ya siasa ambayo nilikuwa nimekuelezea pale awali ni kwamba Rais William Ruto amemkemea vikali ama amekemea vikali kauli za kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kusema kuwa rais anaendeleza kampeni za mapema za uchaguzi wa mwaka 2027. Ruto amepuuzilia mbali madai hayo huku akisisitiza kuwa ziara zake katika eneo la magharibi mwa Kenya ni ya kimaendeleo wala sio ya kujipigia debe.
Ziara yake magharibi mwa Kenya, Rais William Ruto ameendelea kupigia debe serikali jumuishi huku akiwasuta wanaokosoa serikali yake akiwataja kama watu wasiopenda maendeleo.
Kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe.
Ruto alimshambulia vikali kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa madai kuwa rais ameanza kampeni za mapema na kuwa amejificha kwa lengo lake la kujumuisha Wakenya.
Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiona tumeanza siasa sasa, watu mwambie atulize boli, mambo bado, siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo, na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima, tukitoka pale tunaenda maneno ya maji.
Rais na wandani wake walikuwa wepesi wa kumsuta Kalonzo baada ya kutilia shaka asili ya fedha zilizotumika kulipa marupurupu ya ziada ya wakulima wa sukari kaunti ya Busia.
Sasa mimi nashangaa ati kuna viongozi wanauliza ati mbona serikali imesaidia kampuni ya Mumias mpaka imelipa bonus wakulima wa miwa. Kwani mkulima wa miwa si Mkenya? Mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus. Ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Mahali pesa ya kahawa inatoka, mahali pesa ya chai inatoka, ndio pesa ya miwa inatoka, ndio wakulima wote wakuwe sawa. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Ati anapinga ati oh, huyu mtu ametoa wapi pesa ya kulipa? Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya watermelon, nimwambie mambo ikisimamiwa vizuri, mimi nilipromise tutaweka usimamizi sawasawa. Mkulima analipwa, halipwi na serikali. Wafanyikazi wanalipwa, hawalipwi na serikali. Bonus imelipwa, haijalipwa na serikali, inalipwa na kampuni, because we have put proper management making sure that we make sure those sectors are working.
Wembe ukiwa ni ule ule kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, gavana wa Busia Paul Otuoma akimshambulia Gachagua kwa kuendeleza siasa za hisia na kuwatenga baadhi ya Wakenya.
Na Mheshimiwa Rais, wakati hiyo unajua mambo ya shares ilikuwa juu sana. Ule ndugu yetu ule ambaye alienda alikuwa na mambo ya shares, akiona Busia ni kama ameona shetani. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe ukasema hapana, vitu ya Busia lazima itafanywa kwa sababu watu wa Busia pia ni Wakenya. Ndio hii miradi rais ukaweka.
Kama ilivyo ada, Ruto aliendelea kumpigia Raila Odinga, mwaniaji wa kiti cha Umoja wa Kimataifa, debe, huku akiwaita Wakenya kumuunga mkono kwa mashindano hayo.
Nafasi imepatikana kule AU. Wewe hujatafuta, kuna mtu ametafuta nafasi ya kwenda AU? Ni Raila Odinga ametafuta. Sisi wote wa Kenya tumuunge mkono kama Mkenya mwenzetu, kwa sababu akishinda hiyo kiti atatumikia Afrika, na sisi kama Wakenya tutajivunia ya kwamba mmoja wetu ametoa uongozi wa manufaa katika bara letu la Afrika, Kenya ikiwekwa ndani yake.
Ziara ya Ruto hii leo haikukamilika bila kuzuru viwanda tofauti katika kaunti hiyo, ikiwemo kiwanda cha Nasewa. Kwa mujibu wa kuikagua kiwanda hicho, inaaminika kitaleta ajira kwa wakazi wa eneo hilo. Ochieng Cynthia, KUTV.